Walivyotoka baadhi ya wasanii Konde Gang, Harmonize aliposti, mlikuwa mmesafiri ile kama sijakosea, akasema hivi baadaye utakuja kusikia DJ7 naye anaondoka, anasema hiki na hiki na hiki, yani ni kama alikuwa anaweka kama guard kwamba mwisho wa siku sije kuonekana kwamba 7 naye akisema anataka kuondoka kuna hiki na hiki kinaweza kikazungumzika. Nataka nipe picha yako kwa wewe, ile ulichukulia vipi?
Alikuwa anatoa mfano kwa maana ya Seven ni mtu ambaye ni mshikaji wangu, tuna ball sana pamoja, so kama ikija kutokea ameondoka, labda anaweza akaja akasema hivi na hivi, ni kwamba alikuwa anajaribu kutoa mfano. To me niliona alikuwa anatoa mfano, sikufikiria zaidi ya hicho, labda kama kutoa mfano kwamba namna ambavyo unaweza ukawa unaishi mtu vizuri, mtu wako karibu, baadaye anaweza akasema kitu kibaya au akakusnitch. Alikuwa anatoa kama mfano.
Lakini kiuhalisia ushakuwa na plans au kuna baadhi ya vitu mmevihide as soon as possible, utakuja na utaratibu wako au still bado tutaendelea kukuona Konde Gang?
Yeah, mi nipo Konde Gang na sasa nikafanya kazi Konde Gang. Nadhani inabidi tuzungumzie hapa. Hatuwezi kuzungumzia hivi vitu vya kesho kwa sababu hatujui nini kitatokea. Unajua. Natamani tu iwe peaceful, tuwe Konde Gang, Konde Gang ikue ni hata yani isije kuwa kwa namna yoyote nini niwe na tatizo na watu ambao wako Konde Gang, itakuwa ni kitu kibaya to me. Sipendi hiyo hivyo itokee, na imekuwa ni desturi kwangu. Mimi nimefanya kazi sehemu nyingi na mara nyingi nikiwa nikitoka hiyo sehemu sijawahi kuondoka kwa ubaya, nimekuwa peaceful. Ndio maana naweza nikarudi hapa East Africa nikafanya interview kama hivi, na nilikuwa hapa hapa EPP nafanya kazi. So to me I always pray smart kwenye kila ninachokifanya. Yeah.
Nataka uniambie picha yako kwa sababu siku ambayo wasanii waliokuwa WCB wamekuja mmejichenga, wakaanza kubizana maneno, mmetoka wote, Rayvanny alivyotoka namaanisha, wakaanza kujibizana maneno na Harmonize. Wewe umetoka kule umelipa hivi, unajua zile mabishano ya kifedha. Kwa upande wako wewe, unawajua wale wote, umeshuhudia pia baadhi ya wasanii wakiwa Konde Gang wakatoka. Majibizano ya fulani kutoka kwenye lebo fulani mkawa mnarushiana kwenye mitandao. Kwa upande wako ukiwa kama mdau, unayachukulia, unaweka kwenye picha ipi?
Si kitu poa to me, so lakini pia wakati mwingine ni vizuri watu kutoa sumu zao. Yaani kuna mtu anaweza kawa na kitu labda hawezi kukuface kukwambia kama ameamua kusema, anakuwa ni kama ana clean nafsi yake. Baada ya hapo mtu anajisikia kama yuko huru. So to me si support kujibizana mtandaoni na nini, lakini kama watu wameamua kufanya, as long as haikuvuka mipaka, haikwenda kwenye kushambuliana, haikwenda kwenye kukoseana adabu kabisa. Labda mtu alikuwa anajaribu kusema ambacho yeye anajisikia, bwana mimi nina hit, wewe na hit, bwana tusiimbe hivi, bwana mimi mbona nimeimba hivi, mbona wewe ulifanya hivi. So kwa sababu ilikuwa ni sana kuhusu muziki, hamna tatizo.